Moja ya shauku ya kila mwanadamu ni kutaka kufanikiwa. Hata nawe najua ni kati ya vitu ambavyo unavitamani sana kwenye maeneo mbalimbali. Lakini moja ya kitu kinakwamisha sana ni tabia ambazo unakuwa nazo kuelekea katika mafanikio unayoyatafuta. Za mwaka 2001 Rosenberg na Owen walifanya utafiti mzuri sana kuhusiana na masuala mazima ya tabia, na wakagundua kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha kati ya tabia za watu wanaofanikiwa na tabia za watu ambao hawafanikiwi. Lakini katika utafiti wao waligundua ziko tabia nne hatari zaidi ambazo ukiwa nazo zitakukwamisha kabisa usiweze kufanikiwa. Na ndizo ambazo nataka leo tuziangalie, kwa sababu tabia hizi mara nyingi zinakuwa kama vile tabia nyemelezi, zinajengeka taratibu katika maisha ya mtu, na wakati mwingine anaweza asijue hata kama anazo mpaka pale utakapojifunza kwa kupitia video kama hii ndipo unapozigundua. Na ukizigundua mara moja uanze kuzifanyia kazi, kwa sababu zinaweza zikawa ni kikwazo kikubwa sana katika kuelekea kule ambako unataka. Tabia ya kwanza kabisa ambayo inaweza kukusababisha ushindwe kabisa kufanikiwa hata kama una kila kitu, kwa maana ya rasilimali unazotaka na connection unazotaka, ni tabia ambayo tunasema ni kukuza changamoto zinazokukabili. Mara nyingi watu ambao wafanikiwa wana tabia kukuza mambo. Yaani mtu anakuwa na tatizo dogo lakini kila ukimsikiliza linakuwa kubwa kupitiliza. Unajua kuna wale watu ambao akiumwa tu unaweza ukafikiri anataka kufa kesho. Yaani maelezo anayokuambia, message anazokutumia, simu anazokupigia, kila wakati anapenda kukuza tatizo alilonalo. Ni kweli kwamba ana tatizo, sio kwamba anadanganya, ana tatizo kweli kweli, lakini analikuza sana. Ukijigundua ni mtu ambaye unapenda kutia chumvi tunaita kwenye matatizo ambayo ulionayo, au ukigundua ukimuona mtu wa namna hiyo, maana yake ni mtu ambaye ana tabia ambayo itamkwamisha sana kufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao wakiwa na tatizo dogo la kikazi analikuza sana, akiwa na tatizo la kifamilia analikuza sana. Na mtu kama huyu ukiwa naye kwenye urafiki fulani, ikitokea changamoto ndogo kati yenu utashangaa inakuwa ni kama kitu kikubwa ambacho kwa kufikiria kabla kama kinaweza kuleta matatizo makubwa namna hiyo. Kwa hiyo hii ni tabia mojawapo ambayo ni tabia hatari sana kuelekea katika mafanikio yako. Wewe kama ni mtu ambaye unapenda kukuza mambo, na kwa nini watu wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu wanataka, cha kwanza wanataka attention, wanataka watu waone wao, wanataka watu wawazingatie wao, wanataka watu wawasikilize wao. Kwa hiyo wanaona njia pekee ya kufanya attention ni kukuza tatizo kuliko ambavyo uhalisia upo. Lakini cha pili, wanataka sympathy, wanataka kuonewa huruma, wanataka watu waonee huruma, waseme hey, jamani, kwa kweli tatizo lako ni kubwa sana, tatizo lako kwa kweli limepitiliza, hakuna mtu ambaye ana tatizo kama hili. Si kweli. Kila tatizo lilonalo kuna mtu mahali alishawahi kuwa nalo na kuna mwingine mahali anapitia tatizo kama la kwako. Usikuze tatizo lako kila wakati. Unajua, unapolikuza tatizo lako, tafsiri yake ni kwamba unapunguza na wewe uwezo wako wa kutatua lile tatizo. Kila tatizo unaloliona, jua kwamba hii ni size yangu. Sina uhakika kama wewe ni mmoja wao au umekutana na mtu namna hiyo ofisini kwako, katika marafiki zako au katika mahusiano ulionayo, katika biashara pia. Lakini watu namna hii wanachelewa sana kufanikiwa. Jambo la pili au tabia pili ambayo ni hatari sana kuelekea mafanikio yako, tunasema ni kwamba kuogopa kukosea. Watu wengi sana wanaogopa kukosea. Matokeo yake nini? Wanashindwa kufanya kitu ambacho wamekusudia. Kwa hiyo unajikuta watu wengi sana wanajificha, tunasema katika kisingizio ambacho wanasema bado najiandaa. Kuna watu wengi sana ambao nimekutana nao, unakuta wanasema mwaka huu 2019 lazima nianze biashara. Lakini unashangaa kila unapokutana naye mpaka tumefika saa hizi, miezi imepita, miezi 4, miezi 5, miezi 6, miezi 7. Ukimuuliza mbona hujaanza ile biashara, anasema bado najiandaa. Lakini ukifuatilia zaidi, anaogopa kufeli, anaogopa kupoteza pesa, anaogopa mambo yataenda sawa sawa na vile ambavyo yeye alikuwa ametarajia. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanasema mimi nafikiri na miaka 2 au 3 nitafanya kazi sehemu fulani, lakini baada hapo nitaondoka pengine kwenda kufanya kazi sehemu nyingine au kuanzisha kitu changu mwenyewe. Lakini mara nyingi ukiwafuatilia watu utakuta kila ukiwauliza kuna kitu ameanza, na kitu kikubwa wanachosema bado najiandaa. Ukiwa na tabia ile ya kuogopa kufeli, kuogopa kushindwa, kwa kusingizia na kujificha kwenye kisingizio cha bado najiandaa, maana yake ni kwamba unaweza usifike kule ambako unataka. Inawezekana wewe ni mmojawapo wa watu ambao umejaribu kila wakati kutaka kufanya kitu lakini unashindwa kufanya kwa sababu unajificha kwenye kisingizio cha bado najiandaa. Hebu jaribu kutafakari ni mipango gani ulionayo katika maisha yako ambayo umeshindwa kuifanya mpaka leo kwa kujificha katika hii tabia ambayo inafelisha watu wengi. Ukiendelea kuitumia tabia hii hautafika kule ambako unataka. Tabia tatu ambayo kwa mujibu wa utafiti wa Rosenberg aliuona kwamba watu wengi masababisha washindwa kufanikiwa, tunasema kila kitu kwao wanaona ni Crisis. Kila kitu kwao wanaona crisis. Crisis ni ile hali ya kufeel kwamba hichi kitu ni cha ghafla, hichi kitu lazima kishughulikiwe sasa hivi. Hii ni tabia ambayo watu wengi sana wanaitumia. Unakuta mtu akiwa na kitu fulani anahitaji, akiwa na tatizo fulani, kila kitu anakitreat kama ni crisis. Unakuta mtu labda anahitaji simu nyingine, lakini akianza kuitafuta utafikiri ni pumzi. Kila kitu kwao wanakitreat kama vile utafikiri ni oxygen wanaitafuta, ambao wakikosa wanataka kufa. Kuna watu wako namna hiyo, wakitaka kununua kitu, wakitaka kufanya kitu, kila kitu kwao ni crisis, crisis, crisis. Maisha yao ni kama vile kila siku wako kwenye tatizo kubwa wanaolisolve ambalo limeshindikana kwa muda mrefu. Ukiwa ni mtu ambaye unaendesha maisha yako kwa mfumo huu, tafsiri yake ni kwamba itakusumbua sana kuweza kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yako yanakuja kwa kuwa mtu mwenye mipangilio na utaratibu unaoweza kukuwezesha kuenda kule ambako unataka. Ukiwa ni mtu ambaye kila siku wewe ni crisis, matumizi yako ni crisis, matumizi ya muda wako ni crisis, ratiba yako ni crisis, yaani kila kitu wewe ni kama vile kuna tatizo kubwa sana linaloendelea katika maisha yako. Na mara nyingi vitu hivyo watu wanavitengeneza, unakuta ni tabia ambayo ameizoea, aidha kwa uzembe wake au ni kitu ambacho imeshakuwa tabia ambayo anashindwa kuimudu tena katika maisha yake. Kwa unakuta ikifika wakati wa kulipa kodi itakuwa ni crisis, ni mgogoro kabisa. Ikifika wakati wa kulipa ada itakuwa ni tatizo kabisa. Yaani kila kitu ikifika wakati wa kusubmit report kwa bosi wake ni crisis. Ukijiona ni mtu wa namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba una tabia hatari sana inaweza kusababisha ukashindwa kufanikiwa. Tabia ya nne na ya mwisho ambayo ilionekana na Rosenberg na Owen walisema ni ile ya kwamba watu ambao wanatafuta watu wa kuwachukia na sio kutafuta suluhisho. Kuna watu ambao tabia zao kila wakati ni kutafuta watu wa kuwachukia. Kila wakati wakiwa kwenye matatizo, badala ya kujishughulisha kutafuta suluhisho, wanajishughulisha kutafuta nani wa kumnyoshea kidole. Unakuta watu watazungumza kuhusu, wataonyesha vidole wazazi wao, wataonyesha vidole bosi wao, wataonyesha vidole viongozi wa siasa, wataonyesha vidole marafiki zao, wataonyesha vidole watoto wao, wataonyesha vidole wenzi wao, ili mradi tu atafute mtu. Ukiwa ni mtu ambaye kila unapokuwa kwenye matatizo, tabia yako ni kujaribu kutafuta nani amesababisha matatizo badala ya kutafuta suluhisho la tatizo langu ni lipi, manake hautafika unakotaka kwenda. Tabia hizi ni changamoto kubwa sana na zinakuweka katika hatari kubwa sana ya wewe kushindwa kufanikiwa katika malengo ulionayo. Na ningependa nikupe ushauri kati ya vitabu ambavyo unaweza ukavisoma vikakusaidia sana kujenga tabia za mafanikio na kuzishinda tabia hizi ni kitabu changu kinaitwa Tabia 12 Zinazoleta Mafanikio. Tabia hizi zimetokana na utafiti uliowahi kufanywa kwa muda mrefu sana, takriban miaka 5, na mchambuzi mmoja anaitwa Tim Colley. Na katika alieleza tabia nyingi na alieleza kwamba tabia za maskini na matajiri, wanaofeli na wanaofaulu zinatofautiana takriban tabia 300 tangu wanapoamka mpaka wanapokwenda kulala. Nimejaribu kuangalia tabia 12 ambazo ni za msingi zaidi, na nimejaribu kuangalia katika context ya Kitanzania inawezaje kukusaidia wewe na kuzijenga na ukaweza kufanikiwa. Tafuta kitabu hiki kwa kutumia namba za simu ambazo zinaonekana kwenye video hii ili upige simu na uanze hakikisha mwaka huu kabla hujaisha umesoma kitabu hiki na kitakusaidia sana ili uweze kufanikiwa katika malengo yako. Hebu niandikie hapo chini ni tabia gani ambayo unafikiri imekuwa ni kikwazo kwako kuweza kutimiza malengo yako na utaanza kuifanyia kazi leo. Andika hapo kwenye comment na tutaendelea kujifunza zaidi kwa pamoja. See you at the top.